Karibu Tuzo Online.
Ni Jumapili ya kivumbi na jasho, wananchi wameipa hadhi hiyo ya kwamba leo ndiyo siku yao ya kuipeleka timu yao kwenye hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wao wanaamini baada ya kufanya vizuri kule Nigeria, leo wataenda kufanya vizuri na kuimaliza kazi ambayo itawafanya waende hatua ya nusu fainali. Tayari tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mawingu ni makubwa, lakini pia ukitazama getini, ulinzi na mashabiki ambao wanaendelea kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi wamekwisha fika kuja kuishuhudia timu yao hii leo kuona watafanya kitu gani, na sisi tumejipanga, tupo tayari, tunaenda kupiga nao stori hapa kujua namna ambavyo wana vibe kuelekea mechi hii muhimu kweli kweli kwa wananchi. Nikukaribishe sana, hii ni Tuzo Online. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Mkalami, na hapa tunaenda kupiga na stori na babu wa Yanga ambaye licha ya kuwa umri wake ni mkubwa lakini ana vibe kubwa sana. Babu, heshima yako.
Nashukuru. Ya.
Unajisikiaje leo kufika kwa ajili ya kuishuhudia timu yako ikienda kucheza dhidi ya Rivers United?
Kwanza nilivyo na afya, timu yangu ina afya vile vile, Iko ngangali.
Upo ngangali.
Ya.
Umevaa jezi yako kuanzia juu, kofia, ukija bendera mpaka chini umewaka kote, umevaa rangi za njano. Hebu tupe siri kidogo.
Siri yake ni kwamba nchi hii ni tajiri, kwa sababu njano asili katika bendera ni madini. Yeah.
Hebu tupe historia. Wewe umekula chumvi kidogo kuliko sisi pengine. Yanga inapokuja kwenye michuano ya kimataifa, mechi kama hii imeshashinda ugenini, huwa inakuwa na hali gani hasa kukiwa na hali ya hewa kama hivi, kama mvua inataka kuja hivi?
Mvua kipindi hiki ni kipindi cha masika, ni ratiba ya Mwenyezi Mungu, haiko mikononi mwa mwanadamu. Yeah.
Na timu yako unaionaje leo?
Timu iko vizuri, haina mbambamba.
Babu, kipi kinakufurahisha na unakuja kutazama mechi yako licha ya kuwa umri umeenda, lakini unakuja kuitazama timu yako?
Kwa sababu gani ujue? Umri huu ni kwa sababu hii ni nchi ya amani, na nikiwa nimevaa Chama cha Mapinduzi vile vile. Kutokana na utaratibu huo, ndio maana mpaka kufikia hapa mimi nimekuja kuangalia huu mchezo ambao Yanga African ndiye ana nembo ya Afrika. Ya.
Na unaona akienda kuwakilisha vema kwenye mchezo?
Yuko vema.
Mchezaji gani anakuvutia pale Yanga?
Kwa ujumla siwezi kuweka ubaguzi kwamba kwa sababu kila mmoja ana namba yake na anaimudu. Sasa nikisema mmoja nitakuwa nafanya upendeleo. Vijana wote wako sawa kwa wajibu wao.
Lakini si yupo yule asipokuwepo huyu kamoyo kama kanadunda dunda, akiwepo unaona amani, burudani moyoni.
Siwezi kumnyima kofia yake bwana Mr. Mayele.
Ehe. Hivi naona tetema?
Ka Ka amka amka, ushindi unakuja wa.
Eh bwana. Eh bwana.
Wa.
Eh bwana.
Hapa namaanisha viungo viko sawa.
Viko ngangali.
Yeah, Viko ngangali.
Hii style ya kutetema huku unakunja nne hii ni mpya hii baba. Hii style unatetema unakunja na nne. Hii style mpya hii.
Ndio kazi ya mguu. Kwa sababu utakao tufurahisha leo sio mikono, ni mguu. Mpe, mpe, kampa, kampa tena, anaachia moja, anaweka.
Umewahi kucheza mpira?
Wakati niko shule ya msingi nimecheza huko Musoma.
Na ulikuwa unatikisa kweli?
Na nilikuwa nikimwacha sentimita moja tu, mimi nasalimiana na goalkeeper.
Na ulikuwa striker?
Na mimi nilikuwa striker.
Wewe ulitetema sana kama Mayele.
Sana yani.
Kabisa.
Ananikumbusha mambo ya hapo ya asili ya mwanzo. Yeah.
Ulivyokuwa enzi zako.
Nilivyokuwa enzi zangu.
Unaona Yanga leo mkienda nusu finali?
Yanga sio kwamba kuna mashaka. Uhakika wa kwenda fainali upo.
Fainali sio nusu fainali tu.
Nusu fainali upo. Yeah.
Unaona bwana, na huyu anakuja anapata picha kidogo na wewe. Eh bwana, kwema?
Kwema, niambie.
Na umevutiwa na babu?
Eh bana, kama kawaida.
Mmejiandaje leo?
Bana, leo tunashinda. Leo lazima tumkande mtu.
Kipi kinakupa jeuri wakandaji mlikando ujue na mtani?
Bana, hiyo ya mtani iliisha hiyo.
Mtani tulimwachia, sisi tunaangalia mbele zaidi, sio tena ligi. Ligi tushaichukua kama kawaida.
Wewe mwachie magoli mawili yote.
Lazima tumwachie kwa sababu ni mtani wetu, ana miaka 4 mizima hajatufunga. Kwa hiyo lazima mwaka huu naye tumpe kuburudika kidogo.
Wewe hilo ndo kombe au?
Yani pale ndio kachukua kombe tena.
I say Rivers wamekuja na hasira sana baada ya nyinyi kuwafunga kule kwao.
Bana, Rivers hawawezi kwa sababu tushawakanda kwao, leo tunawamalizia kila kitu. Mchezo leo unaisha kabisa.
Bwana babu kanifurahisha sana namna ambavyo alikuwa anatetema hapa. Vipi leo unaona kuna kutetema?
Kutetema lazima kwa sababu tushatetema kwao, leo kwetu lazima tumalize kila kitu.
Bwana mtani leo nikuibie siri, na wewe babu nikuibie siri. Mtani leo karudi baada ya kutoka kule Morocco. Amepokelewa kishujaa sana na mashabiki pale airport.
Sio kosa kwa sababu kazi aliyoifanya mtani mpaka uwanja ukanyamaza kimya, walishangilia mpaka wakakata kushangilia, wakakaa kimya, ikibidi wanyanyume mikono kuomba.
Ilikuwa Waarabu hao.
Waarabu hao. Tatizo lililotokea ni kocha tu kutokubadilisha golikipa
Wakati wa mikwaju ya pena.
wakati wa mikwaju ya penalti, kwa sababu golikipa alishatoa dalili ya kwamba hapa nilipo nimechoka. Lile ni tawi la Yanga katika asili ya mwanzo
Tawi la Yanga nani sasa? Mtani au Waarabu?
mtani.
Aha.
Ehe, kwa hiyo hawa ni mapacha. Kwa hiyo unapofanya kazi moja ya kimataifa hatuweki ubaguzi.
Kwa hiyo kilichofanyika Morocco wewe kiroho safi ulifurahia?
Nilifurahia sana ule udhibiti walioufanya na jinsi walivyokuwa wanategemea haikuwa hivyo. Sasa leo mwenye nembo ya African Yanga mwenyewe anakamilisha swala la kuweza kuleta kombe kama mama alivyopokea kombe la dunia.
Wewe ndio unaenda kufanya balaa. Bwana umemsikia babu? Alifurahia walichokifanya watani kule Morocco, uliwaona?
Niliwaona.
Na wewe ulifurahi?
Mimi sikufurahi sana kwa sababu ashatoka. Sasa lazima nichukie, maana mtani katoka, ndio sasa nataka mpinzani na nani? Na mtani katoka, nataka niongee na nani sasa?
Sasa yeye si alikuwa kombe kubwa, anasema kombe la klabu bingwa, nyie mpo shirikisho.
Unajua kombe kubwa sijui ukubwa wake ni upi kwa sababu gani? Kombe hata la shirikisho ni kombe. Sasa hivi wao hilo kombe kubwa na walikuwa wanacheza liko wapi sasa? Si bado tupo, wao walishatoka.
Bado mnadunda dunda.
Si bado tunapeperusha bendera ya taifa kama kawaida.
Nyinyi mlikuwa na tabia kwenda kuwapokea pale airport, wachezaji wakifanya kidogo mnaenda mnawapotea, na leo wao wameenda kuwapokea bwana.
Kama kawaida. Lazima na wao leo warudi upande wa pili, maana hawana aliko tena, lazima warudi upande wa pili wakapokee River.
Hakuna namna.
Hakuna namna tena kabla ya kurudi River. Wao sasa hivi sisi tunajua kama ni River tu.
Nyie juzi mnawaimbia hatuna majirani. Kweli mpo serious mnawaimbia hivyo wenzenu, ndugu zenu wale?
Bana, uhakika lazima tuwaimbie.
Bwana babu, nikwage ili uendelee na mishemishe zako hapa uwanjani. Una neno lipi la kuambia?
Neno la kuambia mashabiki ni kwamba leo ni leo, nisingoje kesho.
Kivumbi na jasho. Mnaita Jumapili ya kivumbi na jasho.
Ni ya kivumbi na jasho.
Humo ndani kweli kitakuwepo kivumbi na jasho?
Ni kivumbi na jasho. Hatusemi kwa kubahatisha.
Mwisho kabisa ujitambulishe babu, na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Masatu Machumu Nyambona, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini, lakini makazi niko Kibaha, picha ndege.
Wewe umetoka Kibaha kumbe?
Toka jana nimekuja, toka jana nikalala Kimara, asubuhi nikachukua usafiri hadi mpaka hapo.
Unaipenda kweli timu yako.
Nisipoipenda nitakapokwenda chini ya udongo hakuna atakayeniletea habari za duniani.
Asante sana babu. Tumalize na kwako pia ujitambulishe ndugu yangu.
Bana, mimi naitwa Hamisi Hamza aka Kashafi, natokea mkoa wa Tanga, wilaya moja Kilindi.
Kwa hiyo na wewe kumbe so mwenyeji huko.
Mimi sio mwenyeji, nimekuja kwa sababu ya uchungu wa timu yangu, nimefurahia kitu anachoendelea nacho, ndio maana nikatoka Tanga kuja huku kuangalia timu inavyofanya.